Hii leo ametia saini miswada minne ya bunge katika hafla iliyofanyika Ikulu ya Nairobi, huku viongozi kutoka pande zote mbili wa kisiasa wakishuhudia tukio hilo. Kutiwa saini kwa miswada hiyo kumeelezewa kama hatua muhimu ya kuharakisha mageuzi ya kisheria yanayolenga kuimarisha utawala, uwajibikaji na ufanisi wa taasisi za umma, ambapo serikali inasisitiza kuwa sheria hizo zimeundwa kuleta maboresho yanayogusa wananchi kwa njia ya moja kwa moja. Kwa kutiwa saini kuanzia kutumika kwa ama sasa kutiwa saini kwa miswada hiyo zinaanza kutumika rasmi kama sheria hizo na zinaingia katika hatua za utekelezaji inayolenga kuboresha usimamizi wa rasilimali, kuongeza uwazi katika idara ya umma na kuimarisha utoaji wa huduma kwa wananchi.
Therefore, he approached the courts, and the court, he was. Your Excellency, I have the instructions of the Speaker of the National Assembly to place before you three vellum copies for your assent. The first one is the Capital Markets Amendment Bill, which was a bill that was introduced in the National Assembly by the leader of Majority Party, having gone through the Cabinet. That bill, Your Excellency, is one of those that the Cabinet Secretary for the National Treasury undertook to bring to Parliament when he was reading the budget in June last year. The second bill to come before you is a small one, the Provisional Collection of Taxes Repeal Bill, simply a cleanup of our law book. The last one, Your Excellency, is a Government-Owned Enterprises Bill, the GOE Bill 2025. This bill was introduced in the National Assembly by the leader of the Majority Party, having been received from the Cabinet through the Office of the Attorney General. The bill, Your Excellency, introduces new ways in which the government will be making investments in its own entities.